بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442، katika darsa ya risala Ar-Ruqyah Ash-Shar'iyya لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله. Tulifikia sehemu aliyosema المصنف حفظه الله faida, akataja faida nzuri sana. Qala: عدم الرقية بالقرآن من أنواع هجر القرآن الكريم. Muislamu kutojizungua, kutojifanyia ruqya kwa kitabu cha Allah Qur'an, basi hii ni katika miongoni mwa aina za kuigura Qur'an. Anayefanya hivi ataingia katika wale wanaoigura Qur'an. قال ابن القيم رحمه الله، الإمام ابن القيم رحمة الله عليه سمع: أنواع هجر القرآن، aina mbalimbali za kuigura Qur'an, jambo ambalo ni la hatari kwa Muislamu kuigura Qur'an. Kuna aina mbalimbali za kuigura Qur'an, miongoni mwa hizo hajru samaihi wal imani bihi wal isghai ilayhi, kugura kutoisikiliza Qur'an, kadhalika kutoiamini, kutoitegea sikio Qur'ani ukaisikiliza. Hii ni mojawapo wa namna ya kuigura Qur'an. Maal asaf, hili utalipata sana kwa wale walioathirika na maradhi ya bid'a ya anashid. Nyakati zao nyingi utapata wakisikiliza anashid, wakawacha kusikiliza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo likawashughulisha sana. Ukaona wamegura kitabu cha Allah kusikiliza anashid, bali nyoyo zao zapata utulivu zaidi kusikiliza anashid kuliko kusikiliza Qur'an. Waona wakisikiliza anashid wapata utulivu kuliko kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahajru al-amali bihi walwuqufi 'inda halalihi wa haramihi. Kadhalika katika kuigura Qur'an ni mtu kugura kuitendea kazi, akawa haifanyii kazi Qur'an na hasimami katika halali yake na haramu yake, bimaana mipaka ya Qur'an haichungi. Huyu pia atahesabika ameigura Qur'an. وهجر تحكيمه والتحاكم إليه في أصول الدين وفروعه. Kadhalika katika kuigura Qur'an ni kugura kutojihukumu na kitabu hiki. Bimaana panapotokea ikhtilaf baina ya Waislamu watakikana warudi katika kitabu cha Allah. Yule ambaye kauli yake itakuwa imepewa nguvu na kitabu cha Allah basi itakuwa ni sahihi, na yule ambaye kauli yake itakwenda kinyume na kitabu cha Allah basi itakuwa kauli yake ni dhaifu, ni wajibu kwake kuiwacha. Kwa kule kutohukumiana na kitabu cha Allah katika ikhtilaf zinazotokea baina ya Waislamu ni njia mojawapo katika njia za kuigura Qur'an. Na hii sana utaliona kwa ahlul bid'ah Wa bid'a wakiitwa katika kujihukumu na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam hukwepa hapo, hapataki. Na hii ndio ilikuwa tabia ya wanafiki wal billah wakati wa Mtume sallam. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Hawataki wazuia, hawataki kabisa. Tena yasudduna anka sududa, kwa njia zote na uwerevu wote waliopewa watatafuta njia yoyote ili mradi wasihukumiane na kitabu cha Allah katika ikhtilaf zinazotokea baina yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala shatuamrisha juu ya hilo, wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wil. Kwa watu kutohukumiana na kitabu cha Allah katika mizozo iliyoko baina yao ni mojawapo katika njia za kuigura Qur'an. Qala wa hajru tadabburihi wa tafahumihi wa ma'rifati ma arada almutakallimu bihi minhu. Katika njia ya kuigura Qur'ani ni kugura kutoifahamu na kuizingatia Qur'an na kujua malengo ya mzungumzaji katika hiki kitabu. Maana kujua malengo aliyokusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake. Kwa mtu akigura kuzingatia Qur'an, akigura kutoifahamu Qur'an, akigura kutojua malengo ya yule aliyezungumza maneno haya ambaye ni yule aliyemuumba amekusudia nini, huyo hesabika ameigura Qur'an. Na hili jambo lasikitisha sana kuwa limeenea sana, kwa mtu hafahamu Qur'an wala hilo jambo halimkeri katika moyo wake kuwa mimi siifahamu Qur'an, wacha niende nikasome ili nielewe hii Qur'an yatuambia nini. Sababu kila aya katika Qur'an ni risala kutoka kwa Allah kwetu sisi. Kila aya ni risala. Kila aya unaoisoma katika Qur'an ni ujumbe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi. Kwa ni wajibu kwetu sisi tuelewe Allah amekusudia nini katika ujumbe kama ule, ili ikiwa ni maamrisho tuyatekeleze, ikiwa ni makatazo tujiepushe nayo, kumtii Allah na kumtii Mtume sallam katika maamrisho yake na katika makatazo. Kwa hivyo kule kutoifahamu Qur'an na mtu akawa hana habari wala halimgutushi hilo wala halimtikisi hilo, ni mojawapo katika njia za kuigura Qur'an, wal billah. Muislamu wachunge sana. Qala وهجر الاستشفاء والتداوي به، وهذا هو محل الشاهد. Na kugura kutotafuta ponyo na dawa katika Qur'an, huku pia ni kuigura Qur'an. Ikawa unapopatwa na maradhi hurudi katika Qur'an. Na wallahi leo watu wengi sana wameigura Qur'an mpaka apandwe na mapepo. Akishikwa na majini basi Qur'ani ataitambua. Bwana nisomee bwana, una nini? Nasikia kama nina majini majini hivi. Aha, hapo ndio ikumbuka Qur'an. Si uende ukanwe kanwe sijui vitu gani vile, uone kama atatoka majini. Kumbe Qur'ani ni dawa. Naam. Naam, ni dawa kubwa sana. Lakini wengi katika watu wameigura Qur'an na wamegura kutumia kuwa ni dawa kwa wao, isipokuwa katika maradhi ambayo yaita spiritual. Lakini yale maradhi ambayo ya kuumwa, kwa mfano aumwa na mkono au na mguu, hutamuona akikaa chini akijisomea ruqya. Na hii imepelekea watu kuwa na imani dhaifu sana juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ukaona athari yake ni ndogo. Si kwa kuwa Qur'ani si dawa, Qur'ani ni dawa kubwa, Lakini yule aliyepewa ule upanga kuushika hana nguvu katika mkono wake kuweza kupigana. Tangu na hapo mdhaifu. Kwa Qur'ani kuwa ni dawa kama mfano wa upanga ukiwa katika mkono wa mtu aliye na nguvu, basi atautumia kisawasawa. Na upanga ule ule ukampatia mtu dhaifu, hata kuunyanyua akashindwa kuunyanyua ule mkono. Basi hivyo ndivyo ilivyo Qur'an. Ikiwa wewe kila kinachokupata wajisomea Qur'an katika tuseme kwa mfano maradhi na nini, na hili haliendi kinyume na wewe kutumia madawa. Tulitaja kuwa tukisema maneno haya haimaanishi kuwa ni haramu kunywa panadoli ama ni haramu mtu kutumia headaches na mara moja. Hatuko huko sisi. Tumia hiyo headaches yako kama ni panadoli, lakini jisomee na Qur'ani kabla hapo. So Qur'ani iko juu kabisa. Na hii imefanana na mtu aliambiwa, uona hii dawa hii hakika itakupona, na hizi zingine wabahatisha, akaenda kwenye kubahatisha akawacha ile ya uhakika. Ndio mfano wa anaigura Qur'an katika kutafuta shifa na dawa, akaenda katika madawa mengine akaisahau Qur'an. Wallahi Qur'an ni dawa kubwa sana, kubwa sana, lau kama watu wangelikuwa wajua. Na hili tutaliona huko mbele katika matukio ambayo yalitokea wakati wa masahaba. Qala thumma qala rahimahullah, wa kullu dhalika dakhilun fi qawli ta'ala wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Yote haya aliyotaja yaingia katika hii aya. Mtume siku ya kiyama atamshtakia Mola wake subhanahu wa ta'ala, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, watu wangu wameigura hii Qur'an, wameigura. Na kweli, hebu tujiangalie alaka yetu vizuri na kitabu cha Allah. Bali al-insanu ala nafsihi basira. Wallahi utaona taksir kubwa sana, na yasikitisha taksir hii ikipatikana kwa tulab ilm. Kwa talib ilm ana taksir katika alaka yake baina yeye na kitabu cha Allah. Kwa kadri ya vile unavyojishughulisha na kusoma kitabu cha Allah, ndio kadri Allah anavyokufungulia katika ilmu. Ikiwa alaka yako na Qur'an ni dhaifu, wama ubarri'u nafsi, nisiseme haya maneno kwa sisi tujitakasa kuwa tuna alaka nzuri, la, kila mtu ajiangalie nafsi yake, kila mtu ajiangalie nafsi yake, ajihasib, ajihesabu nafsi yake, yuko vipi alaka yake na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa alaka yako ni dhaifu baina wewe na kitabu cha Allah, hadha la yu'an, huyo atasaidika vipi ili kufungukiwa katika ilmu wakati yeye habari hana? Kuna baadhi ya watu ni tulab ilm, hata wasoma katika marakiz, akipata nafasi yoyote ya kuondoka pale mahali ataondoka tu, chochote kile kipata. Nakumbuka kuna ndugu yetu mmoja ni mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa Qur'an miaka mingi sana. Mwalimu akatoa vijana hafadha. Kumbuka kiasi yapita miaka 10 na zaidi, mpaka kuna vijana tulikuwa tukiswalisha na wao salatu tarawih Qur'ani nzima, na mwalimu yule akija na wao akiswali nyuma yao. Mara miaka mingi ikapita simuoni yule mwalimu. Wallahi siku moja mmemwona dereva wa tuktuk, nasimamisha tuktuk hivi, dereva wa tuktuk, ah, ustadhi wafanya nini? Alipata tuktuk. Yani wawacha kusomesha Qur'an, alikuwa na boarding asomesha Qur'an qismu dakhili, wawacha kusomesha Qur'an wa dereva wa tuktuk. Si haramu kupeleka tuktuk, la, lakini wewe manzila yako iko tofauti. Wewe ni mwalimu wa Qur'an, watoa vijana hafadha likitabillah, na wewe umehifadhi Qur'an yote, wawacha khairi yote ile. Leo umekuwa dereva, wallahi antafuta kila njia apate tuktuk yake. Alipopata tuktuk, ah basi wachilia mbali, somesha somesha Qur'ani hapa nini. Wawacha sehemu ambayo Mtume sana khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, Yani mtu yuwawacha tu hivi hivi kwa ajili ya dunia, basi huacha kwa ajili ya dunia, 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 tuktuku ambao kwa siku zapata 500 bwana, tuktuku salala jamaa. Yani wajishukisha chini kiasi gani mwalimu wa Qur'an? Hasa na wengine tulab alilm akipata tu fursa ashaondoka. Kuna watu wamo, wallahi, mmoja anishtakia, akh mmoja na markaz ya tahfidh alquran Somali, katika nchi ya Somalia, asema wamaliza vijana Qur'an, akimaliza tu enda Amerika, yuenda Amerika ama yuenda kwetu nini huku Britania, Uingereza. Ahifadhi Qur'an, akili yake yote nikihifadhi Qur'an nikienda kule nitapata pesa nyingi kisomesha. Akili yake yote yazunguka hivyo. Sababu mimi namwambia kwa nini usisomeshe? Maana alikuwa alalamika walimu wachache. Kwa nini usihifadhishe kisha wale watoto wasaidie kusomesha? Sema wapi, sipati. Bali wale vijana sema asilimia zaidi ya 90 wasoma pale, akili yao yote iko Marekani. Lini nitamaliza Qur'an niruke nende zangu Marekani? Maisha gani haya ya tabu? Maisha ya tabu, wahifadhi Qur'an, wasoma kitabu cha Allah. Subhanallah, yuenda mahali basi ageuka yoyoyo. Kesho usishangae ukamwona amevaa cheni. Na marafiki wabaya pia wasababisha watu kuigura Qur'an. Kuna kijana alikuwa katika musabaka wa Qur'an, naweza kusema sijui kumtofautisha akisoma yeye na Khalil al-Husari, namna alivyokuwa na sauti kama yuqallid yule Muhammad Khalil al-Husari, sijui tu Khalil al-Husari vile vile. Akachukua namba 1 shindano la Qur'an Ramadhani, siku ya Eid, yuko na marafiki zake amevaa cheni, hafidhu namba 1, adunda. Wale wasimamizi wa lile shindano wakamuona, walivyomuona wakampokonya, hata lile jina lake likafutwa kule, kuhesabiwa kuwa ni mshindi, wala kuwekwa kwenye tarehe ya wale washindi kuwa ni mshindi. Hafidhul Qur'an, mtu yuko vizuri kabisa kusoma Qur'an, afanye vituko kama hivi. Ndiko kuigura Qur'an, kutoitendea kazi. Na mifano kama hii ukiipiga ni mingi sana. Asallallahu yahdiyana jami'an. Sasa tuje kwa awamu. Awam ndio kabisa. Pengine mtu haione Qur'an mpaka ifike Ramadhani. Tena Ramadhani lile kumi la mwanzo lile shindikizo la watu wote wako na moyo wa kufanya ibada, basi likipita lile kumi la kwanza khalas, ile himma yaisha, kwa sababu ilikuwa hamtambui Allah alivyokuwa katika hali yake. Taarraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Huku ulikuwa humtambui, kisha wataka kusaidia Allah subhanahu wa ta'ala wakati wewe muhitaji, na ulikuwa humtambui wakati wa hali zako za kawaida. Wallahi li jambo ni hatari sana. Ukisoma hii aya, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, nani katika sisi aweza kujitoa nje ya hii aya? Sahihi. Ndio sababu mimi nafikiria simo katika hii aya. Wallahi umo, kama si moja ya pili, kama si ya pili uko kwenye ya tatu. Hatutoki nje ya haya aliyozungumza Ibn Qayyim rahimahullah. Ikiwa waisoma Qur'an hakuna amali, ikiwa waifanyia, yani kila mahali ukiangalia utajikuta una upungufu, waingia katika hii aya. Na hii yatuelekeza katika watu lazima wafanye mualaja wa nafsi zao katika suala la kuisoma Qur'an na kuifuata na kuielewa na kutafuta dawa katika hii Qur'an. Tuishi katika asri wengi katika watu wameigura Qur'an bimaana al-kalima, wallahi wameigura kabisa. Kuna watu wacha kuigura hawajui kuisoma Qur'ani, haijatosheleza kuwa hajui na hataki kujua kuisoma Qur'an. Hana muda aweza kusema nikakaa chini mimi nikajifunza Qur'ani yasomwa vipi. Wallahi jambo la kusikitisha sana. Na huu mfano ndiwahi kuwapigia leo. Lau kama mtu ataletewa mashini hajui namna ya kuitumia, akapewa na manual ile aisome, alafu manual ikawa katika lugha ambayo hapa haijulikani, Kwa mfano manual imeandikwa Kijapani. Hapo watu hawajui Kijapani, wachache sio? Atatafuta hata kama yawezekana aende kwa safara embassy ya Japan akaombe angalau aelezewe friji ataitumia vipi. Safari mpaka Nairobi kwa ajili ya friji mfano yani. Lakini ana umuhimu nacho kile kitu, ahitaji kukitumia. Utamlaumu yeye kufanya hivyo? Ni sawa, kitu akihitajia nyumbani. Sasa umeteremshiwa maneno kutoka na yule aliyeumba mbingu na ardhi na aliyeniumba mimi na wewe. Ana risala amekuletea, ana ujumbe amekuletea, wewe hutaki hata kuujua ule ujumbe. Na ule ujumbe ndio wa kukuingiza wewe peponi ukiufuata, sio wa kukuingiza kwenye nio jumba yako ama wapi, peponi. Yani huu ujumbe ukiufahamu, ukiufuata, wewe nda peponi wewe. Kisha jamaa hata habari hana. Wacha kuufahamu, kuusoma kamwe hajui ule ujumbe. Lakini jeuri kama yeye hakuna. Na Masha Allah, ikija katika masuala ya dini, mimi nilikuwa naona bana watu wakae kidogo wasikizane na nini, si mashekhe yule shekhe yule amzungumze yule shekhe yule amzungumze. Hebu nyamaza wewe. Nyamaza wewe. Nenda kasome alif ba ta, ujue kusoma mwanzo. Waingilia mambo huyaelewi, wacha tu. Mbona ujuaji mwingi? Mimi namkumbuka mmoja khariji aliuawa, sallallahu yaghfira lahu, muislamu. Alikuwa na kelele hivyo, jua Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema, kumbe hajui lolote yani, hata ukamfungulia kitabu cha Ibn Taymiyyah fatawa hajui asome chochote. Sasa kuna akh mmoja salafi alikuwa akianza tu kuzungumza yuenda kwenye rufi ile msafu msikitini, kisha yuchukua msafu. Ngoja ngoja ngoja. Afungue msafu. Hebu soma hii safha hii ya msafu. Soma msafu. Sasa mambo gani aibu ndogo ndogo hizi? Wallahi wabillahi watallahi la yaarif. Hajui herufi moja ya Qur'an, kusoma aya moja kuisoma sawa sawa hajui. Azungumzia jihad fi sabilillah ya kikhariji. Aya moja ya Qur'an hawezi kuisoma sawa sawa. Wacha kumwambia ibara Sheikhul Islam ansema, mfungulie mwambie haiki hapa kitabu. Ansema wapi hapo? Aweza shukua na kinge, sikuvaa miwani mimi. Ndio sikuvaa miwani. Nini? Unajua kuna misikiti kusema sikuvaa miwani waletwa msafu mkubwa wake kidogo. Ukisema sikuvaa miwani waletwa mkubwa zaidi. Mwisho waletwa ule msafu wa tahajjud ule. Huko kisha ambaye huwa hapa usome, hauhitaji miwani. Ha? Qur'ani yataka uisome, ujishughulishe. Wallahi hatari jamani. Yasikitisha sana. Kwa hiki kitabu ambacho ni kitabu adhim, wallahi Mtume sallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Maneno haya wayasikia kisha wakiwacha kitabu. Wewe waangukia katika wapi hawa wawili? Wale ambao Allah atawanyanyua na kitabu ama wale ambao atawaangusha? Wewe wataka kuwa katika yupi? Sasa jiangalie mwenyewe. Usione kuwa mmehifadhi Qur'an basi nafanya muraja ya Qur'an, kuna mengi ya kufuata, kuna mengi ya nyuma yako. Sasa waelewa. Na wewe ukitaka kujijua waelewa ama uelewe Qur'an, jiangalie katika al-waqf wal-ibtida mwanzo. Pale unaposimama katika Qur'an na waanza wapi, jichunguze hapo. Ikiwa huielewi Qur'an utakoroga sana katika waqf na ibtida. Si ajabu ukasimama katika mudhafu na mudhafu ilayhi ukaondoka kuanzia mudhafu ilayhi ukaenda mbele huko. Wa annahu lamma qama abdullah Allah yad'uhu kadu kunani baba, kuna nini? Na haya tuyasikia kwa baadhi ya watu wafanya vituko kama hivi. Yuanza kusoma wala dhalin amin, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Nani wewe? Si Qur'ani, yeye ni Qur'an, lakini yaanzo hapo. Yaanzo hapo. Makosa utafanya watu wasielewe. Kwa hili moja tu la kuonyesha wewe kwa wewe hujaelewa wasoma nini, watakana ujishughulishe sasa upande huo.
Hiyo pia ni hajra, kuigura Qur'an. Inshallah waisoma mwanzo mpaka mwisho, lakini ikiwa hutaki kujifunza maana yake nini, pia umeigura ile Qur'an. Hutaki kuitendea kazi, umeigura Qur'an. Ukiwa mgonjwa hujisomei ruqya kutumia Qur'an, umeigura Qur'an. Kwa kuna mambo mingi sana yaingia katika hajar al-Qur'an. Maneno mazito sana ameyazungumza al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Qala Ibn Hajar rahimahullah, akamalizia Ibn Qayyim, wa in kana ba'd al-hajri ahwanu min ba'd, ingawa baadhi ya kugura kuna afadhali kuliko kwingine. Hawezi kuwa sawa yule ambaye hajisomei Qur'an akiwa mgonjwa kwa mfano, lakini waisoma Qur'an umuman, na yule ambaye hajui kusoma Qur'an na hataki kujua, waweza kuwa sawa? Hawezi kuwa sawa. Hawezi sawa wawili. Kwa hiyo baadhi ni kidogo afadhali kuliko nyingine. Intaha kalamuhu rahimahullah. قال ابن حجر رحمه الله: قال ابن التين: الرقى بالمعوذات وغيرها من أسماء الله هو الطب الروحاني، يعني spiritualism, matibabu ya kiroho. Kusoma Qur'an ni matibabu ya kiroho. Hizi muawidhat za adhkar na Qur'an ni matibabu ya kiroho. إذا كان على لسان الأبرار من الخلق حصل الشفاء بإذن الله تعالى. Hii ruqya ikifanywa kwa kupitia ndimi za watu wema katika viumbe wa Allah, basi shifa biidhnillah itapatikana. Falamma azza hadha an-naw', kwa kuwa aina hii imekuwa ni nadra, ni ngumu kuipata aina hii, fazi'a an-nasu ila at-tibb al-jismani, watu wakakimbilia katika matibabu ya kiwiliwili, ndio zile tembe zile na nini, ukimbilia huko. Watilka ar-ruqa al-manhiyu anha allati yasta'miluha al-mu'azzim wa ghayruha, na zile zunguo zilizokatazwa zile watu wakazikimbilia hizo. Jamaa wakaenda kwa waganga, tamtama zile za waganga, shapoa, basi akaingia huyo atiampoa, kisha wajifanya wamfura kitu nini, wasema nini wewe, na mabendera bendera hivi utamwona amebeba rangi nyekundu, sijui rangi kijani, amebeba mabendera. Ukimwona mtu amebeba vitambara vitambara, huo mchawi huo, hadha mushawidh, tena mrongo mrongo, mchawi mrongo. Hawa basi wana nini hawa kwetu hawa? Waongo waongo tu, wamejaa huko, kazi yao kutapeli watu tu. Kisha aje kumtisha mtu, wewe mimi nitafanya. Wallahi mkiwasomesha watu tauhid kisawa sawa, hawa watu watakosa kazi. Lakini nyinyi muona yale mabango yanayobandikwa mabarabarani na namba zao za maana yake nini? Kuna watu wengi wafuata. Pahitajika kusomeshwa tauhid, na msifikirie wanaofuata wengine waswali swali humu msikitini, lakini hawatoki kwa waganga. Na ukizungumza maneno yao, nini wale, kila kitu haram, jisaidie na Mungu atakusaidia. Wewe mushrik, mushrik, wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wadai madai kama hayo. Wakawa wakimbilia zunguo hizo zilizokatazwa wanazozitumia wazunguaji wa aina hii na wengineo. Mambo ya ajabu haya wanaoyafanya, wallahu almusta'an. Watu walipoigura Qur'an, bila shaka ukiiacha haki Allah atakuonja kuifuata nini? Kuifuata batil. Hii ndio inavyokuwa. Kaiwacha Qur'an wakapata mtihani wa kwenda kwa waganga, waliyadhu billah. Ukaona hizi nyumba za wale waganga waliokikaa kando hivi siku moja nzima pale, kaa kando tu utaona wanaoingia ni mabuibui na ndugu zetu wengine waingia pale. Umekosa nini bwana mpaka ukaenda kwa yule mtu? Yani wewe waamini haswa kweli kuwa binadamu mwenzako aweza kufanya wewe ukapanda cheo kazini? Waamini wewe? Waamini kweli wewe? Alafu akakupa kigongo akakwambia ukimwona bosi kifinye finye. Asa bosi akikuita wewe finya finya, ngoja mfinye. Utafinya mpaka uchoke. Mwanzo ile bosi akwambia vipi wewe toka Mathare nini? Mbona tiatia mkono mfukoni finya finya, kuna nini huko? Wewe finya finya tu hivi. Mwisho ambao yule nafikiri si mzima yule, mfute kazi. Yule mfute. Uone mfutwa kazi.
Wewe ulikuwa unatarajia kupanda cheo, wewe mwenyewe ndio huyo. Pengine mbekri wafanya kazi yako kubeba mikate mfano, unataka ufanye meneja. Vipi wewe meneja ana degree? Wewe pengine unkimbia shule standard 4, eti enda kwa mganga afanywe meneja. Uwe vipi meneja? Usiende kusoma. Watu wa ajabu kweli kweli hao. Yaani mwadanganywa kiasi hicho. Wewe kwa mfano wewe, yani ndio Allah ankujalia cheo chako, riziki yako wewe wafanya bakery, kazi yako ni ile baskili nje ile wafikisha mikate huku na huku. Yaani wewe utakao uko ofisini, unakwenda kwa mganga uko ofisini. Hata kalamu hujui kushika, utawekwa vipi kule ofisini? Kupitia kwa mganga? Basi nenda kaangalie vizuri. Huyo mganga nawaambia siku zote, kama ni mkweli, angekuwa yeye ampanda cheo akawa mganga mkubwa kuliko wale wa Firaun, akawa mkubwa zaidi yeye. Na wale wa Firaun walisilimu na wakaifuata haki. Sasa wewe nenda katafute huyo mganga aliyejinyanyua akawa yeye yuko juu kuliko wenzake, yuko wapi? Urongo tu, sha'wadha na dajjal, kadhib. Ukawacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma. Lau kama watu wangeshikamana na kitabu cha Allah kisa, wallahi kina baraka. Wewe angalia mfano suratul Baqara, Mtume sallam, fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra. Kuiwacha suratul Baqara ni khasara. Wala tastati'uha albatala, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Majumba yetu tungelikuwa kila baada ya muda tusoma suratul Baqara, haipiti wiki wiki mbili suratul Baqara yasomwa ili iwe na baraka ile nyumba. Lakini nasikia sikia vitu vagonga gonga hivi, nikilala nasikia milango pigwa pigwa. Ushasoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako? Mtume salama ashakwambia ni baraka na kuiwacha ni majuto. Wewe waiwacha lini mwisho wako wewe kuisoma suratul Baqara mfano? Lini mwisho ulisoma? Mwisho ni lini ulisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako kwa mfano? Kisha wapiga kelele hakuna baraka, hakuna baraka. Mbona sisi twaishi tu, sisi twaishi sote huku ulimwengu huu tu. Utamuona yeye kazi yake kusoma gazeti tu, maisha yampanda, itakuwaje itakuwaje. Na wenzake wako chini yake kiuwezo, lakini hata habari hawana. Aweza kuwa mtu yuko chini yake kila siku yanunua mkate, mwisho huyo mkate bei gani? Wallahi sijui, mimi nanunua nikija sikumbuki ngapi, 50, 55, 60, sijui bwana. Mimi naenda kesho Allah anipa riziki naenda tena. Kila siku naenda alhamdulillah. Ukamwona wajua imepanda petroli. Sasa huu mkate utafika, wewe waishi na dhiki tu bure. Kuna wenzako huko wanishikamana kitabu cha Allah, wanishikamana ibada kisawasawa, Allah awarzuku. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Dhamana imwabudu Allah, Allah atakupa riziki. Ipande ishuke bei si muhimu, Allah atakupa riziki. Yule yule aliyekuruzuku wakati ilikuwa ni rahisi atakuruzuku ikiwa ghali. Lakini tuko wapi sisi na mafunzo haya? Mimi nitasimamia hapa. Nilikuwa nimekusudia ar-ruqyatu fi sunnati an-nabawiyya, tutaanza kuisoma insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.